Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo Ijumaa Februari 23 mwaka 2018. Kukuletea habari hizo, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi ya Akwilina Akwiline yaliyofanyika leo kijijini kwao Olele, Marangu mkoani Kilimanjaro. Akiongea katika mazishi hayo, Profesa Ndalichako ameahidi kumsomesha mdogo wake Akwilina aitwaye Caroline anayesoma kidato cha tatu hadi afike chuo kikuu. Viongozi mbalimbali wa serikali wamehudhuria mazishi hayo akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Leonard Akwilapo, mkuu wa chuo cha NIT Profesa Zakaria Mganilwa pamoja na viongozi wengine wa wilaya. Mwili wa mwanafunzi huyo aliyefariki Februari 16 uliwasili nyumbani kwao majira ya saa 3 asubuhi kisha ukapelekwa kanisani kwa ibada ya mazishi kabla ya kuelekea makaburini.
Kweli ameondoka na kweli na mimi kafika nichuo nisomeshe mimi kaondoka.
Kama wewe ungehesabu maovu.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani limetangaza kufanyika kwa ukaguzi wa magari binafsi utakaoanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika mikoa yote nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alipokuwa akitangaza zoezi hilo, mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni anasema
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 uanze sasa ukaguzi wa magari ya watu binafsi na magari madogo nchi nzima. Ukaguzi huo utafanyika kwa kipindi cha miezi miwili. Kwa hiyo natangaza rasmi kwanza ukaguzi wa magari sasa madogo utaanza tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2018 rasmi kwa kipindi cha miezi miwili, na baada ya hapo sasa tutafanya tathmini ili kwa yale magari ambayo yatakuwa hajakaguliwa kwa hiari yaweze kuchukuliwa hatua.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejibu barua ya msajili wa vyama vya siasa inayotaka waeleze kilichotokea Februari 16 wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo katika jimbo la Kinondoni. Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema msajili kwenye barua yake anakituhumu Chadema kwa kukiuka kifungu cha 9(2) cha sheria ya vyama vya siasa.
Lakini katika barua hii msajili alituandikia kwamba anataka tujieleze kutokana na matukio yaliyotokea kwenye uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa marudio, wakati ambapo hakukuwa na uchaguzi kwenye jimbo la Ubungo, na juu ya mkutano uliofanyika Mwananyamala kwa Kopa jimbo la Ubungo, ambapo Mwananyamala kwa Kopa haipo jimbo la Ubungo. Hali inaonyesha kukurupuka sana kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumemjibu barua yake juu ya hoja yake hiyo ya kwamba uchaguzi ulifanyika jimbo la Ubungo. Lakini msajili amesema kwamba tumevunja sheria na amenukuu kifungu cha sheria tulichovunja kwamba ni kifungu cha 9(2) cha sheria ya vyama vya siasa ambacho kinakataza chama cha siasa kufanya uchochezi, kufanya uvunjifu wa amani, kufanya makosa ambayo ameeleza yametajwa. Lakini ukienda kukisoma kifungu cha 9(2) cha sheria ya vyama vya siasa, kifungu hicho kinahusu masharti ya vyama vya siasa wakati wa kuomba usajili wa muda, kwamba chama cha siasa hakitaruhusiwa kusajiliwa kikiomba usajili wa muda kama chama hicho katika malengo yake, katika katiba yake kinakusudia kuvunja amani, kinakusudia kufanya vurugu.
Na katika michezo na burudani, bondia Francis Cheka anatarajia kuzichapa na bondia kutoka nchini Ufilipino Anel Tinampai siku ya Pasaka hapo Aprili mosi mwaka huu kutetea mkanda wa ubingwa wa UBO Afrika anaoshikilia.
Akizungumza leo wakati wa kutambulisha pambano hilo, meneja wake Beauty Mali amesema Cheka ameamua kucheza mapambano yake mkoani Mtwara kama sehemu ya kurudisha heshima nyumbani kwao anakotokea.
Cheka ni Mmakonde, ni mzaliwa wa Mtwara, ni mwenyeji wa Mtwara. Amefanya kazi zake nyingi nje ya Mtwara. Kwa hiyo hili pambano ni sehemu ya Cheka kurudisha nyumbani. Anarudisha kile ambacho amekuwa akifanya siku zote maeneo mengine nyumbani, anarudisha heshima kwao. Na Cheka atacheza na Philippines. Kwa hiyo ni mechi kubwa sana ya kimataifa ambayo ameamua kuifanyia Mtwara. Sasa hivi anaelekea kustaafu ngumi. Kwa hiyo katika programu zake ambazo ameandaa ni pamoja na kufanya kazi za kijamii ndani ya Mtwara na nje ya Mtwara.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.